Okay, as we know that you lost the second game, how do you feel?
Yeah, we play against a good side, so we didn't feel good. So we played what we needed to play. We looked for the goal, but it couldn't come. So we're happy. We go back to the drawing board and work for next time. I wish YANGA all the best.
What do you think that YANGA was really better than you?
No, they are a good side, but I don't think they are really better than us. But they stick to their tactics and they took advantage of the first leg, and that's why they are ahead of us and they qualify ahead of us. So wish them all the best.
Tell anything in the fans of RIVERS UNITED.
Yeah, I'm trying to tell them that you keep the heads high. We'll do better next time. But for now, we wish YANGA all the best.
That was not your first day to visit Tanzania. What do you learn from Tanzania and their teams such as Young Africans?
Yeah, Tanzania football is growing. We like that. We love that. We love the people. They love football, and everything about them is overwhelming. We like to be here next time. So I've learned a lot about Tanzania. I know Habari za jioni and Mambo.
There are something different that Young Africa changing in any other states, maybe when you are in a pitch with the youngest, you United.
Yeah, no, we only know they are tactical, they are a good side, but when we are playing, we just enjoy the game, that's all. Yeah.
What is your target for the prayer your team RIVERS UNITED?
Yeah, we'll go back, like I said, we'll go back to the drawing board and we'll keep working until we get there.
Okay.
All right.
Thanks.
Cheers.
YANGA can reach the large stage, maybe to the final.
Yeah, I think so, and I wish them well. They are a very good side. They are composed. They know what they are doing. So I wish them all the very best.
Did you expect it to be like this?
Sorry?
Did you expect it to be like this?
No. We came here to win, like seriously, but they are, like I said, they are very tactical and it works for them.
Which player of YANGA is better than the others, for your opinion?
I'll say Fiston MAYELE. He's very good, he's very calm, and he's a good scorer.
If you get a chance to play in the Tanzania Premier League, are you ready for?
Let's just see about that. Maybe yes, maybe no.
YANGA, Simba, Azam.
No, every day.
Two Simba Sports.
YANGA is good, Simba is good, Azam is good, but Tanzanian football is growing, so whichever, we love to play as far as you are in Tanzania, you play good football. You're welcome, Chess.
Kwenye michuano ya CAF walikuwa wanashika nafasi ya mwisho, unaelewa, nafasi ya nne ndio ilikuwa nafasi za Young Africans. Sasa imagine kutoka nafasi ya nne kwenye hatua ya makundi kwenda all the way mpaka nusu finali. It's the biggest achievement, mafanikio makubwa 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 sana. So bila hata kuzungumza kwa sauti ya chini, nazungumza kwa sauti ya juu sana kwamba hiki ni kikosi bora kuwahi kutokea kwenye historia ya Young Africans.
Kwenye hii Gold Generation ama Gold Squad ya Yanga Afrika, tunaweza tukasema nani anastahili kuvalishwa taji la ushindi kwenye kile ambacho amekifanya mpaka Yanga hii inafikia hapa ilipo? Nani apongezwe?
No, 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 nimetaja kwamba ili timu ya mpira wa miguu ipate mafanikio, kuna idara tatu zinapaswa kufanya kazi vizuri kwa 100% na zaidi. Idara tatu. Idara ya kwanza ni eneo la management. Sawa, management ya Young Africans kupitia kwa President Engineer Hersi Said umefanya a fantastic job. Umeelewa? Wamefanya kazi kubwa sana hawa ndugu zetu, tunapaswa kuwapongeza. Umeelewa? Ambacho kimefanyika, achievement ambayo timu imepata haijawahi kutokea kwenye historia ya club. Umeelewa? So eneo la kwanza ambalo unapaswa kupeleka pongezi ni eneo la management. Sawa, management ambayo inaongozwa na President Engineer Hersi Said. Sawa, eneo la pili ambalo unapaswa kupata pongezi of course ni eneo la technical bench. Sawa, technical bench kupitia Nasreddine Nabi. Sawa, ni eneo lingine ambalo inapaswa kupelekewa pongezi. Nabi Ameonyesha mara nyingi kwamba timu ya mpira wa miguu once ikipata a proper coach, ikipata kocha mzuri na huyo kocha akaaminiwa, akapewa resources anazozihitaji, hiyo timu itapata mafanikio kwa asilimia kubwa sana. Umeelewa? So Yanga wamefanya kazi nzuri sana, wamepata a proper coach Nabi, umeelewa? Na Nabi amefanya kazi yake vile ambavyo inastahili. So many times hapa mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakienda kwenye mechi wana vikosi vyao kichwani, umeelewa? Lakini wakienda wakiangalia kikosi cha mechi husika wanashangaa, kwa mfano hii leo shabiki wa Yanga atokee aniambie kwamba leo alimuona Clement Mzize anaanza kwenye kikosi. So umeelewa? Hayupo. Lakini Nabi anapanga kikosi kulingana sawa na mechi ambayo iko mbele. Mechi ambayo iko mbele inamhitaji mchezaji upi? Inahitaji plani ipi? So umeelewa? So many times unasikia mashabiki wanaulizia yuko wapi Stephane Aziz Ki? Umeelewa? Lakini kuna mechi ambazo zilikuwa zimhitaji Stephane Aziz Ki. Umeelewa? Nabi ameweza kufanya hayo maamuzi. Na kuna wakati anafanya rotation kwa sababu ya kuhakikisha kwamba kikosi hiki hakichoki. Yaani kinaenda msimu mzima, kila mchezaji bado anakuwa na hamu, ana hamu ya kucheza, anakuwa na hamu ya mechi. Yanga wanafika nusu finali ya kombe la shirikisho, lakini wako kwenye nusu finali ya Azam Sports Federation Cup. Sawa, ambao wao ni mabingwa watetezi, lakini wako wanaongoza ligi. So Nabi anafanya pia rotation kwa sababu hiyo, kuhakikisha kwamba kila mchezaji kuelekea kwenye mechi husika bado anakuwa na hamu na mechi. So umeelewa? So pongezi zingine nimezipeleka kwenye technical bench ya Young Africans ikiongozwa na le Professor Nabi. Umeelewa? Lakini pongezi zingine nimezipeleka kwa wachezaji. Umeelewa? Wachezaji hawa ndo wanakwenda kutekeleza zile plani za Nabi pale kwenye pitch. Nabi ana mipango yake, lakini mipango ya Nabi anaishia pale kwenye touchline. Wanaoitekeleza mipango ya Nabi kwenye pitch ni nani? Ni wachezaji. Umeelewa? So na wachezaji pia na wenyewe pongezi zinakwenda kwao. Wamefanya kazi kubwa sana. Lakini eneo lingine la nne ambalo linapaswa kupeleka pongezi of course ni wananchi, ni wananchi, ni wananchi, ni wananchi, mashabiki wa Young Africans wanapaswa kupewa pongezi. Umeelewa? Na wanapaswa kutembea kidari mbele. Wao ndo timu peke yake kwenye mashindano ya CAF wanaibeba bendera sio tu ya Tanzania, bendera ya CECAFA, bendera ya Afrika Mashariki na Kati. Shabiki wa Young Africans, mwananchi.